Ikiwa ni kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu, pia kuifanya kazi aya inayosema qul siru fil ardi fandhuru, kwamba waambie tembeni katika ardhi muweze kujionea mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndiyo ambayo leo inakwenda kutekelezwa na shule ya Ibun Jazari Primary School, miongoni mwa shule ambazo zinasifika vilivyo kabisa katika matokeo mazuri kisekula, lakini pia katika uhifadhishaji wa Quran, miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri kabisa hapa nchini Tanzania. Leo tunatoka kuelekea kule Bagamoyo kwa lengo la kwenda kuifanyia kazi aya hii, kwenda kuyaona mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyaumba katika ulimwengu na dunia hii. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nikitolee salamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana uweze kuungana nasi katika safari hii ya Bagamoyo kwenda kujionea maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaumba. Nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi, tutaweza kuongea na viongozi wa shule wamelenga nini kuwapeleka wanafunzi huko Bagamoyo. Kumbuka Bagamoyo kuna historia nzuri kabisa, historia ambayo inaendana na Uislamu. Hawezi kuzungumzia Uislamu wa Tanzania, lazima uiguse Bagamoyo. Bagamoyo kuna mashehe kadha wa kadha ambao kwa namna ya pekee walikuwa ni miongoni mwa mashehe wakubwa hapa nchini Tanzania na wameweza kuzikwa Bagamoyo. Tutaweza kukuletea mambo mengi sana ambayo tutaweza kuyapata huko Bagamoyo. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi. Endelea kuwa nasi. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tuko na mkuu wa shule wa Ibun Jazar Primary School aweze kutuambia wamelenga nini kuwapeleka watoto tua hasa Bagamoyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu, lakini pia hongereni kwa majukumu pia.
Asante.
Leo tunaona kuna tua nzito. Lengo ni nini? Mmelenga nini kuwapeleka watoto tua, lakini mkizingatia haswatan Bagamoyo?
Ni kujifunza.
Kujifunza. Kwa nini Bagamoyo?
Kuna mengi ambayo watajifunza na kufahamu vitu vingi, na pia ni mafundisho ya Uislamu. Tutembee ili tuone utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tutembee ili tuone utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tua yenu ni ya Bagamoyo tu au kuna sehemu nyingine pia ambako vijana wetu wataweza kutembelea?
Watoto wadogo wataenda Fun City, kuna michezo mingi sana pale.
Okay. Mashallah.
Lakini hawa wakubwa darasa la 5, la 6, la 7, hawa wataenda Bagamoyo kwa ajili ya kujifunza na kujua historia, lakini pia vile vile kuona utukufu wa Allah katika kuyaona mengi huko njiani watakaoyaona. Bila kusahau kuongezea, Qur'an imesema qul siru fil ardhi fandhuru. Lakini pia vile vile Allah amesema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kwa hiyo hayo yote yanaashiria kwamba kuna alama nyingi za Allah katika kutembea ili tuweze kuona utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni waase watu wote kutembea kwenda kuona mambo mbalimbali, kujifunza mambo mbalimbali, kuna ujumbe mkubwa kabisa. Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza katika hayo ili tuweze kuona utukufu wake.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sabrina Omari, nipo darasa la 7 katika shule ya msingi Ibn Jazar. Leo tunaelekea study tour Bagamoyo. Nikipita kuwauliza wenzetu kwa majina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Haji Makuga.
Upo darasa la ngapi?
Darasa la 7.
Unajisikiaje yani leo kwa kwenda tu unajisikiaje?
Nasikia furaha.
Unaelekea wapi kwa mfano? Na hiyo sehemu ukienda utapenda kuona nini kwa mfano?
Napenda kuona vitu vya kale.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Khansal.
Huko unakoenda utapenda kuona nini?
Nitapenda kuona magofu walioacha masultani kipindi cha ukoloni.
Ni mara yako ya ngapi kwenda study tour?
Ni mara yangu ya tatu.
Ni kusema nini yani kwa watazamaji wako nataka kusema nini?
Ningependa kwamba wawe wanawapeleka watoto wao kwenye sehemu kama hizi ili kuwaongezea ufahamu.
Je, umeenjoy kuwa miongoni mwa watu wanaopenda study?
Nimeenjoy sana.
Haya, shukrani.
Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV popote pale ulipo, ni kukaribishe sana katika matangazo yetu leo siku ya leo, na leo moja kwa moja nikikukaribisha uungane nasi katika tua ya leo. Tua ya leo tuko katika kijiji cha Kaole kilichoko Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ikiwa ni tua ya wanafunzi wa shule ya msingi katika shule ya Ibn Jazar, miongoni mwa shule ambazo zinasifika mno katika ufaulishaji, lakini si tu hilo bali pia zinasifika katika uhifadhishaji wa Qur'ani tukufu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo na kukaribisha uweze kuungana nami katika kuyashuhudia, kuyaona masuala mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini pia wewe utaweza kufurahi, lakini pia kuburudika kupitia yale ambayo tutaweza kukuonesha, kwa maana ya kwamba tutakupitisha sehemu mbalimbali za kihistoria ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda hujawahi kuziona au hujawahi kufika. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Muhammad Isa Gingi, na kukaribisha kwa kusema karibu uweze kuungana nasi katika mfululizo wa hatua yetu ya leo.
Lakini wanashangaa zaidi baada ya kumuona Mshirazi mwanaume anavaa kanzu, wakina mama wanavaa mahijabu. Kwa ndo sababu ya Mzalamu kusema tuchore tukalole, akiwa na maana twende tukaone. Imani ni hakika yale ambayo unafanyaje wewe unatarajia. Kuna mtu alikuja aligongelea msumari, msumari uligoma kuingia. Walimkuta kwenye huu msitu katundika shati anataka kujinyonga. Ndio pale tulipoona kama huyu tumemuona, kuna yule ambaye tutakuja kufanyaje kumuona. Ndio sababu ya kuzuia ugongeleaji wa hiyo misumari.
Tunaenda kuangalia kwenye keji, hasa keji ya mamba. Mamba yule ni hatari. Kuna mwingine anaweza akamsukuma mwenzake akadondokea kwenye keji ya mamba. Kwa hiyo haturuhusu kuning'inia. Kama huoni sema ubebwe, aidha uonyeshe sehemu ya kupanda ili uone kirahisi. Tumeelewana?
Naam, ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, bado tuko katika kijiji cha Kaole kilichoko Bagamoyo, mkoa wa Pwani, katika ziara wanafunzi wa shule ya msingi Ibn Jazar. Tuko nao kuweza kuongea nao wamejifunza nini kupitia ziara hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako ni nani?
Khairati Juma.
Hongera kwa tua.
Asante.
Umeenjoy tour ya leo?
Ndiyo, nimeenjoy.
Aya, umejifunza nini?
Leo tumeona manyoka. Leo tumefurahi sana na Na tumejifunza, tumeangalia historical sites.
Kwa majina naitwa Hafsa Ahmad. Naishi Mwandege. Nasoma Ibn Jazar.
Darasa la ngapi?
Na darasa la 5.
Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaidi Mwinyi Muhunzi.
Darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Haya, niambie, nikianza na wewe, niambie ni kwa jinsi gani umeenjoy leo katika tour ya leo?
Nimeenjoy vizuri na nimejifunza vitu mbalimbali, vitu nilivyojifunza vitu mbalimbali ambavyo watu wa zamani walivyokuwa wanaishi na walivyokuwa wanavyovitumia vitu ambavyo wanavyofanya shughuli mbalimbali.
Wewe umejifunza nini au umeona nini? Watazamaji wanataka kujua ulichokiona, ulichojifunza.
Nimejifunza kuhusu vitu vya kale, mabaki ya kale, na pia nimeenjoy kwa michezo mbalimbali, kuona vitu ambavyo sijawahi kuviona.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kuliko vingine vyote?
Kupanda ngamia.
Leo umepanda ngamia. Ulikuwa unamuona tu ngamia kwenye video, lakini leo umempanda.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Naitwa Hubeibu na ninasoma darasa la 6.
Darasa la 6. Umeenjoy kuja leo Kaole?
Ndio.
Umeenjoy kitu gani?
Nimeenjoy kujifunza wanyama, tofauti ya wanyama, tofauti ya nyoka, na misikiti ya kale, na makaburi ya wapendanao, na kisima cha maajabu.
Unawaambiaje watoto wenzako ambao bado hawajafanikiwa kuja huku kwa ajili ya kuja kushuhudia walioyashuhudia leo?
Mimi naweza nikawaambia wakiwa wakubwa wakafika makamo kama yangu, waje kutembelea tu, watajionea.
Umejifunza nini leo?
Nimejifunza kutoka na wanyama na vitu mbalimbali kama vakale, kama vile visima kisichoisha maji, aina za nyoka.
Unawaambiaje watoto walioko nyumbani?
Naambia na sisi kija kufika umri wangu tuwe na sisi tunakuja kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu kwenye masomo vinaweza vikatokea.
Naam, namalizia kwa kuongea na dada zangu hapa. Kuliani kama unavyoona wako watatu, kushotoni wako wawili. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jina lako?
Jina langu ni Zulekha Ramadhan Rajab Osman.
Darasa la ngapi?
Niko darasa la 6.
Umejifunza nini leo?
Leo nimejifunza kuhusu makumbusho ya Kaole. Nimejifunza pia vitu mbalimbali kuhusu watu wa kale kama vile Sharifa, Sharifu, wapendanao. Nimeona pia kisima ambacho kina maji ambayo hajawahi kuongezeka na hajawahi kupunguzika.
Sawa.
Na nimejifunza mengi sana, nimeandika sana mengi. Kwa kweli nimefurahi katika hii siku ya leo, ni nzuri sana, nimeipenda. Na pia nimeona nyoka mbalimbali, nimejifunza mengi kwa hii study tour yetu ya leo.
Hongera sana.
Shukrani.
Wewe umejifunza nini?
Mimi nimejifunza jinsi watu wa kale walivyoishi zama zile. Nimejifunza namna ya kupanda ngamia. Nimejifunza namna ya kupanda ya kushuti bastola.
Asante sana. Shukran. Wewe jina lako?
Intisar Muhammad Alhadi.
Umejifunza nini?
Nimejifunza historical sites. Nimejifunza nimeona wanyama wengi kama vile ngamia, snake na zebra
na kadhalika. Asante. Wewe unawaambia nini watoto wa nyumbani kuhusiana na hatua ya leo?
Nawaambia wawe wanaenda kwenye sehemu mbalimbali kama hapa Bagamoyo, Kaole, kwenye Snake Park na kwenye historical.
Wewe unawaambiaje wazazi? Wewe hapo?
Nawaambia asante kwa kutulipia hii tour. Ilikuwa nzuri sana, tumejifunza mengi.
Naam, ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, dada pale amewashukuru wazazi kwa kusema asante kutokana na kuwalipia kuja huku. Kwa namna ya pekee wanasema wameenjoy na wamejifunza mengi. Alhamdulillah, na sisi pia tumejifunza mengi licha ya kazi hii ambayo tunaifanya, lakini pia sisi wenyewe tumeweza kujifunza. Hatuna la ziada katika siku ya leo. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.